Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Majeruhi 6 kati ya 38 wanaotibiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili wamefariki dunia. Majeruhi hao ni wa ajali ya moto iliyotokea Morogoro baada ya lori la mafuta kupinduka na kuwaka moto. Akitoa taarifa hiyo leo Agasti 14, mkuu wa kitengo cha mawasiliano MNH Aminieli Aligaesha amesema kwa sasa wamebaki majeruhi 32.
Wagonjwa 32, yani majeruhi wamebaki 32. Jana tulikuwa na 38, lakini bahati mbaya wagonjwa 6 wamepoteza maisha jana. Kwa hiyo 32 tuliobaki nao, 15 wako ICU zilizoko jengo la Mwaisela na mtoto mmoja yuko ICU iliyoko jengo la watoto, na tunaye mama mmoja yuko ICU ya kina mama. Kwa hiyo 17 wako ICU. Sawa? Na wengine 15 wako wodi ya kawaida, wodi namba 22 iliyoko jengo la Sewahaji. Waliopoteza maisha ni Bwana Joseph Yohana Lewanga, mwanaume mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Mafisa. Wa pili ni Jafari Juma Kilombero, mwanaume ana umri wa miaka 30, naye anatokea Mafisa. Watatu ni mama anaitwa Margaret Francis Mtunguja, ana miaka 44, anatokea Kichangani. Wa nne ni Ramadhani Ali Chande, ana umri wa miaka 26, tulikuwa hatujafahamu anatokea wapi. Watano ni Musa Ali Athmani, mwanaume ana umri wa miaka 28, na wa sita anaitwa Garadia Sosi Mbaruka, ana miaka 26, naye ni mkazi wa Morogoro. Kwa hiyo hii
Kati ya majeruhi hao 17 wapo katika chumba cha uangalizi maalum ICU, huku wengine 15 wakiendelea kupatiwa matibabu katika wodi ya Sewahaji. Mkuu huyo wa mawasiliano amesisitiza watu kuendelea kujitokeza kuchangia damu kwa kuwa bado kuna uhitaji mkubwa. Akizungumza katika eneo la kuchangia damu, msanii Ahmed Olotu maarufu kama Mzee Chillo amesema ameguswa na tukio hilo na ndiyo sababu iliyomfanya kuhamasisha vijana kuchangia damu.
Ahmed Olotu, jina lingine ni Mzee Chillo. Kilichonivuta ni kwamba hili tukio limetia uchungu sana, uchungu sana kusema kweli. Watu ambao mimi wazungu wanaita innocent people, watu walikuwa wanafanya shughuli zao zingine kabisa, ikatokea hiyo naita fursa ya petroli, maskini wakavamia bila kujua kama itatokea nini. Yakatokea yaliyotokea. Zile picha zilizotoka kusema kweli zimenitia uchungu sana. Binadamu anakuwa kama kuni. Alafu yule mmoja alikuwa anajaribu kumzima kwa mchanga na nini, alafu walioko hospitali wengine nasikia pia wamefariki. Sasa tunaona kama binadamu nini tufanye kuonyesha kweli tumeguswa na hicho kitu, tukaona kwamba ni tutoe damu. Sisi tuko katika kitengo cha Pilipili cha tamthilia yetu Uhuru ambayo iko Azam 2 ambayo inarushwa karibu kila siku. Tukaona kwamba kwa nini na sisi tusishiriki. Bahati nzuri na bosi wetu pia na yeye Mr. Nilesh Bhatt amekuja pia kujitolea. Hakusema mimi ni bosi, mimi ni Mhindi, mimi sio Mwafrika, sasa nihusu, hapana. Nashukuru Mungu kwamba amekuwa na moyo, ameguswa na yeye pia amekuja kujitolea. Na sasa hivi alikuwa anasema hata kutaka lita 6 7 mimi niko tayari kutoa. Sawa. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania na wao pia waje, wasanii, wafanyabiashara, watu wa kawaida, wanajeshi, waje watoe damu kuonyesha uchungu wa kile kitu kilichowagusa.
Subscribe MCL Digital.